Kwamba huyu mwanafunzi ana changamoto ya kuona? Au je, utatumia zana zipi kuweza kuwapima wanafunzi wako kama wana changamoto ya kuona? Mimi leo nitakufundisha zana tatu ambazo mwalimu au mzazi unaweza ukazitumia kuweza kutambua kama huyu mwanafunzi ana changamoto ya kuona mbali. Zana ya kwanza, tumia mpira na ndoo. Chukua mpira mdogo mdogo na ndoo, kisha weka ndoo umbali wa mita 3 kutoka aliposimama yule mtoto, kisha mpatie ule mpira, alafu mwambie adumbukize ule mpira kwenye ile ndoo, wakati huo akiwa ameangalia kwa macho yake yote mawili. Endapo atafanya zoezi hili atashindwa kudumbukiza mpira kwenye ndoo, basi hiki kinaweza ikawa ni moja ya kiashiria cha yeye kuwa na changamoto ya macho. Lakini pia unaweza ukafanya zoezi hili kwa kuziba jicho moja, akaziba jicho moja kwa mkono au kwa kitambaa, kisha ukamwambia pia arushe ule mpira kwenye ile ndoo. Endapo mpira huo utashindwa kuingia kwenye ndoo, atakosea, maana yake atakuwa mojawapo, inaweza ikawa ni mojawapo ana changamoto ya kuona mbali. Hii ni kwa sababu gani? Mita 3 au 2 kutoka usawa wako wewe ni karibu sana, uwezi ukashindwa kurusha mpira ukaingia kwenye ndoo. Kwa hiyo ni moja ya njia, lakini njia ya pili au zana ya pili ambayo unaweza ukaitumia, tumia uzi wa block. Uzi wa bloko ni uzi ambao unakuwa una urefu wa futi 10, alafu unakuwa umewekewa shanga za rangi tofauti tofauti. Shanga zinazowekwa kwenye ule uzi zinakuwa rangi za shanga zinazowekwa kwenye ule uzi hazitakiwi kufanana na rangi ya uzi husika. Mfano, kama uzi ni rangi nyekundu, basi pasiwepo na shanga nyekundu. Kama uzi ni wa njano, basi pasiwepo na shanga ya njano. Alafu baada ya hapo sasa mwambie ashikilie upande mmoja wa uzi, alafu ile ncha ya pili ya uzi ifungwe kwenye mti na inyoke kabisa kuja kwenye usawa wake. Atashikilia uzi ule usawa wa pua yake, alafu atatakiwa kuangalia shanga ya mbele yake au atatakiwa kuangalia shanga za katikati. Endapo ataona uzi ule umeonyesha umbo la V au umbo la X, basi huyo hana changamoto ya macho. Lakini endapo akiangalia uzi ule kwenye shanga ile ya katikati akaona uzi ule umenyoka tu, au akaona kabisa kama vile shanga hazionekani kabisa kwenye ule uzi, basi huyo ni kiashiria cha kwamba ana changamoto ya macho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishika uzi wa block ukaangalia shanga za mbele yake, ili uonekane hauna changamoto ya macho, unatakiwa kuona ule uzi unaonesha unakuwa kama vile umekaa kwenye umbo la V au unakuwa umekaa katika umbo la X, na hiyo itaonesha kwamba wewe hauna changamoto. Lakini kama endapo utaona uzi umenyoka tu, yani hauoneshi umbo lolote, maana yake wewe una changamoto ya macho. Lakini zana ya tatu ambayo unaweza ukaitumia au mbinu ya tatu unaweza ukaitumia, tumia layer chart. Layer chart ni nini? Layer chart ni karatasi ngumu ambayo inakuwa imeandikwa maumbo au herufi au namba, kuanzia herufi kubwa zinakuja ndogo za kati, ndogo kabisa mpaka ndogo za chini. Maana yake ni kwamba sasa layer chart hiyo itawekwa umbali wa mita 3 mpaka 6 kutoka aliposimama huyo mwanafunzi, afu utamwambia aangalie ile layer chart na utakuwa unamuuliza, je, maandishi ya juu kabisa yale makubwa yanasomeka vipi? Je, maandishi ya kati yanasomeka vipi? Mpaka maandishi yale madogo kabisa yanasomeka vipi? Endapo atashindwa kutambua maandishi yaliyopo pale juu, basi mtoto huyo atakuwa na changamoto ya macho. Na layer chart inatumiwa sana hata mahospitali ambao walishawahi kwenda kufanya vipimo vya macho. Hizo ni moja ya zana ambazo mwalimu unaweza kuzitumia kuweza kubaini mwanafunzi mwenye changamoto ya macho. Zitumie zana hizi ili ziweze kukusaidia kujua changamoto za wanafunzi wako na uweze kuwapatia afua stahiki zinazotakiwa. Naitwa Mr. Raphael na kuomba like, share, comment ili na wengine waweze kuona.